Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulil amin wa ba'd. Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza siku moja alijiwa na Jibril alayhi salam. Alipojiwa na Jibril akawa yuwapanda mimbari akasema amin, akapanda ngazi ya pili akasema amin, akapanda ngazi ya tatu akasema amin. Masahaba wakamuuliza, ulikuwa waitikia nini ya Rasulullah? Mtume akaeleza asema, amenijia Jibril. Katika mambo ambayo Jibril ameyazungumza asema, raghima anfu rajulin, ameangamia mtu, ameangukia mtu pua, yule ambaye kwamba adraka walidai, amewakuta wazazi wake, imma mmoja ama wako wawili, hayyan, kisha falam yudkhilahu aljanna, kisha hawa wazazi wake wawili hawakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Ukiona una neema ya kuwa na wazazi wawili umewakuta wakiwa hai, imma baba ama mama, wote wako hai ama yuko mmoja hai, kisha ukashindwa kuwafanyia wema, ukashindwa kuwafanyia ihsan, na mpaka wakaondoka wazazi wako, ikawa wewe hukupata bahati ya kuingia peponi, basi ujue umeangamia wewe yaumul qiyama. Utapata madhila yaumul qiyama, kwa sababu Allah ankupatia mlango wa kuingia peponi na haukuutumia. Ikiwa wazazi wako wako hai, jitahidi kutumia neema ya wazazi wako kuwepo kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanyie wema wazazi wako. Ikiwa Allah ametuamrisha kuwafanyia wema wazazi, hata kama watakuwa ni makafiri ama watakuwa ni washirikina, vipi wewe Muislamu ambaye utapata bahati ya kuzaliwa na wazazi ambao kwamba ni Waislamu? Hili ni swali la kujiuliza. Je, umewalipa nini hawa wazazi wako kwa wao kukuzaa wewe ukiwa Muislamu? Hii ni neema pekee hauwezi kuilipa. Jitahidi sana kuwafanyia wema wazazi wako ili uweze kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.